Haya basi, kwenye makala ya Usijesahau tunaangazia mji wa Ruiru ulioko katika kaunti ya Kiambu, umbali wa takriban kilomita 30 hivi kutoka jiji la Nairobi. Kwa nini mji huu ulipewa jina Ruiru? Kwanza tupate kauli za wakazi wa Ruiru.
Enzi za kitambo mababu zetu walikuwa natuambia huku kulikuwa jangwani. Kwa Kikuyu walikuwa nasema lolie lole Ruiru. So venye tulikaa hiyo jina ikaanza kuzidi, ikasemekana ni Lolie, then kukaka ikabadilika sasa ikakuwa ni kama town.
Mto Ruiru ni mto ambao ni black, ni mto ni rwetagwo rũĩ Ruiru, yani that is the river was black.
Kuna mashamba mengi sana ilikuwako ya kahawa, na hiyo kahawa wakati wanasiaga hiyo nini kahawa, ilikuwako hiyo uchafu yote wanatiririka kwenye maji. Kwa hivyo hiyo maji ilikuwako iko na saa ingine kama na uchafu kutoka kwenye kahawa na vitu vingine ambayo vyote vilikuwa vinatupwa katika huo mto, ndio iliitwa, ndio ikaja kuitwa Ruiru.
So ikifika hapa ilikuwa black kabisa, ile weusi ambapo haingetumika na binadamu hata wanyama. So Ruiru ikawa imepata hiyo jina kutokana na uchafu ya maji ya Ruiru.
Na mtazamaji, hapo umewasikiliza baadhi ya wenyeji kutoka mtaa wa Ruiru. Mwenzangu Karanja David anasema hatusemi Ruiru, tunasema Ruiru.
Ruiru, Ruiru.
Wanasema Ruiru una maana kwamba mto mweusi. Wakati huo wa zamani kulikuwa na wale ambao walikuwa wanafanya kilimo, pale, kwa hivyo maji yangeweza kuchafuka. So wenyeji walipokuwa wanateka maji pale walikuwa wanasema tunaenda kuteka maji meusi.
Yakachafuka. Ruiru.
Ndio hivyo.
Aha.